Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine tena, ni matumaini yangu umzima. Karibu tena, hii ni AyoTV na mimi ni Janeth Mesomapya. Kama ilivyo kawaida, tunakutana kila asubuhi ili kuzijua zile habari zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2017, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa ya mwezi wa 8, ninayo magazeti mengi. Gazeti moja ni la Mwananchi ambapo habari yake kubwa inasema Zitto aifikiria UKAWA kuing'oa CCM, lakini asema anajenga chama chake kwanza ili kiingie katika ushirikiano kikiwa na nguvu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Ikiwa habari yake nyingine inasema Lissu asema mawakili waliokwenda mahakamani hawana mshikamano. Kitabu chaeleza changamoto za Tanzania ya viwanda. Kanda ya polisi matatani, kumradhi, kamanda wa polisi matatani aitwa mahakamani kujieleza. Bomoa bomoa ya mkimbiza mwenyekiti wa mtaa Dar. DC anusurika kuchomwa mkuki, diwani ajeruhiwa. Hizo ni habari zinazotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi, na tukisoma kwa ufupi habari inatoka ukurasa wa 3 ya Zitto aifikiria UKAWA kuing'oa CCM madarakani. Habari hii inasema kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameeleza umuhimu wa vyama vya upinzani kuungana, akisema ndio mkakati pekee utakaoing'oa CCM madarakani. Zitto alisema hayo wiki iliyopita katika mahojiano maalum na Mwananchi kuhusu mambo mbalimbali ya kisiasa yanayoendelea nchini na ndani ya ACT Wazalendo. ACT Wazalendo haikuwa ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, ikiviachia vyama vya Chadema, NCCR Mageuzi, NLD na CUF kusimamisha mgombea mmoja katika nafasi za urais, ubunge na udiwani. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza, ikiwa ni habari kubwa ya gazeti la Mwananchi kwa leo. Na habari nyingine inatokea ukurasa wa kwanza ni ile ya DC anusurika kuchomwa mkuki, diwani ajeruhiwa. Habari hii inatoka ukurasa wa 3 ambayo inasema mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapa wameshambuliwa na watu waliokuwa na mishale waliokuwa wamejificha vichakani. Katika shambulio hilo, diwani wa Nyakahanga Charles Bechumila aliyejeruhiwa kwa kuchomwa mshale na kukatwa kwa panga baada ya kujikwaa na kuanguka alipokuwa akikimbia na wenzake ili kujiokoa dhidi ya watu hao. Kelele za kuomba msaada za Bechumila zilisababisha askari polisi waliofuatana na viongozi hao kufyatua risasi hewani kuwatawanya watu waliokuwa wakiwashambulia, hivyo kumwokoa. Alipelekwa katika hospitali ya Nyakahanga kwa matibabu. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani zaidi habari hizo. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema ni mateso, biashara na ajira vya yeyuka, madalali walia njaa, huduma za afya kijamii zawa mbali, mabondeni nako waishangaa serikali, kimbunga bomoa bomoa. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni ile ya mchele ulivyowaachia mimba wanafunzi 200. Mawakili wa mgomea Tundu Lissu, habari inapatikana ukurasa wa 3. Utata polisi kufa baada ya kutoa namba ya siri ATM, habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Na tukisoma kwa ufupi kabisa habari kubwa ya gazeti hili ya ni maisha ya mateso. Habari inasema bomoa bomoa inayoendelea Kimara Kiluvya katika barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam imesababisha wananchi wa maeneo hayo kuishi maisha ya mateso ya aina yake. Nipashe imezungumza na baadhi ya waathirika wa bomoa bomoa hiyo kupisha upanuzi wa barabara, ambao wametoa simulizi ya namna ubomoaji huo wa majengo yaliyo mita 121.5 kutoka katika barabara ya Morogoro ulivyowasababishia maisha ya dhiki kiasi cha wengine kulala nje. Bomoa bomoa hiyo imesababisha ukosefu wa ajira, biashara kudorora Kuadimika kwa bidhaa muhimu na kutokuwapo kwa huduma muhimu za kijamii kama hospitali, vyoo na sehemu za chakula. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni ile inayotoka ukurasa wa kwanza inayosema mawakili wa mgomea Tundu Lissu, ambayo iko ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Inasema mawakili wa kujitegemea wamekaidi kutii wito wa baraza la uongozi wa chama cha mawakili TLS wa kutohudhuria mahakamani kwa siku mbili baada ya jana kujitokeza katika mahakama mbalimbali kutetea wateja wao. Jumapili, baraza hilo kupitia rais wa TLS Tundu Lissu lilitangaza maazimio matano likiwamo la kuwataka mawakili wote nchini kutohudhuria mahakamani na kwenye mabaraza kwa siku mbili, jana na leo, ikiwa ni ishara ya kupinga kuvamiwa na kulipuliwa kwa bomu kwa ofisi ya kampuni ya uwakili ya IMMA jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia Jumamosi iliyopita. Mawakili jana walionekana kukaidi wito huo baada ya kuhudhuria mahakamani huku wakipinga vikali kauli ya rais huyo wa TLS. Hilo ni gazeti la Nipashe, unaweza kupata nakala yako pia kujua kwa undani zaidi nini kimeandikwa kwenye gazeti hilo. Gazeti la Habari Leo, mawakili nchini wa mgomea Lissu, ambao inaendelea ukurasa wa pili, ni habari kubwa ya gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni RPC asema sitaki da kuwa maficho ya wahalifu. Wabunge waicharukia Kadco. Hizo ni habari zinazoonekana kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa Habari Leo ni uchafu na paa bovu uwanja wa ndege da vya kera, inaendelea ukurasa wa 8. Na tukisoma kwa ufupi habari ya wabunge waicharukia Kadco, inasema ubinafsishaji wa kampuni ya maendeleo ya viwanja vya ndege yani Kadco umehojiwa kutokana na kile kilichoelezwa kuwa umegubikwa na utata, hali ambayo baadhi ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC wametaka wapewe maelezo ya serikali, vinginevyo suala hilo litahamishiwa bungeni lijadiliwe. Hayo yamebainika jana katika kikao kati ya wajumbe wa PAC na mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege Tanzania TAA. Hiyo ni habari inatokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni ile ya RPC asema sitaki da kuwa maficho ya wahalifu. Inasema kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema atahakikisha anakataa Dar es Salaam kuwa maficho ya watu wanaofanya uhalifu maeneo ya pembezoni na kukimbilia jijini humo na kubaki salama, pamoja na kuhakikisha jiji hilo sio sehemu ya kuzalisha uhalifu. Aidha, amewaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandishi wa habari kumpatia ushirikiano wa kutosha ili kukabiliana na uhalifu na kuifanya jamii kuishi katika hali ya amani na usalama. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi habari hizi na nyingine nyingi. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari yake kubwa inasema Nape na Kagasheki wacheza ngoma ya Kikwete, waunga mkono wapinzani si maadui, wakerwa demokrasia inavyomeng'enywa na serikali ya Magufuli. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5. Habari nyingine ni mawakili wakacha mgomo wa TLS ambao iko ukurasa wa 4. Bomoa bomoa hii haijapata kutokea, yaacha vilio vifo simanzi kwa wananchi. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Mazungumzo ya makinikia hofu tupu, mambo sasa asema nitamaliza uhalifu da. TFF yarekebisha ngao ya Simba SC. Hii ni habari ya mchezo iliyotokea kwenye ukurasa wa Tanzania Daima, ukurasa wake wa kwanza. Na tukisoma kwa ufupi habari ya mazungumzo ya makinikia hofu tupu ambao iko ukurasa wa 3. Habari hii inasema ukiwa umetimia mwezi mmoja tangu kuanza kwa mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold Corporation kuhusu wizi unaodaiwa kufanywa kwenye uchimbaji na usafirishaji wa mchanga wa madini yani makinikia, hofu ya kukwama kwa mazungumzo hayo inazidi kuongezeka. Wasiwasi huo unatokana na mambo mawili. Mosi ni ukimya wa serikali juu ya kinachoendelea Na pili ni kuonekana kwa shughuli za kijamii kwa mwenyekiti wa mazungumzo hayo Profesa Palamagamba Kabudi. Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ni ile habari kubwa ya Nape na Kagasheki wacheza ngoma ya Kikwete ambayo inapatikana ukurasa wa kwanza. Habari hii inasema kauli ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete kuhusu wapinzani wasichukuliwe kama maadui imewaibua vigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM walioungana naye kuwatetea wapinzani na kuwataka viongozi wengine kufuata nyayo za mstaafu huyo. Siku chache zilizopita akiwa nchini Afrika Kusini wakati akichangia mada ya utawala bora na utawala wa sheria iliyokuwa imewasilishwa na makamu mkuu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini Profesa Barney Pityana kwenye kongamano la uongozi barani Afrika, Kikwete aliwataka viongozi wa Afrika wasiwachukulie wapinzani ni maadui bali washindani wao. Vigogo wa CCM waliiunga mkono kauli ya Kikwete ambao ni pamoja na mbunge wa Mtama Nape Nnauye na aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii katika utawala wa Kikwete Hamis Kagasheki, ambao wameonyesha kufurahishwa na kile alichosema Kikwete. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, lina habari nyingi, unaweza ukapata nakala yako kusoma zaidi. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa ni watoto watano watekwa kimafia. Uhalifu huo umeshamiri Mwanza na Arusha, watekaji wadai familia milioni ya fedha kuachia watoto. Habari inatoka ukurasa wa 4, tutaipitia kwa ufupi pia. Lissu amwandikia jaji mkuu barua kuelezea misukosuko ya wanasheria. Sheria mpya yaja kuvibana vyama vya siasa nchini. Profesa Lipumba ashtua wengi kumtetea Uhuru Kenyatta. Shamsa Ford amkingia kifua Wema Sepetu. Na habari nyingine ni DC Mheluka akosokoswa kwa mishale Karagwe. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Na tukisoma kwa ufupi kabisa habari ya watoto watano watekwa ya kimafia ambao iko ukurasa wa 4. Habari inasema watoto watano akiwemo mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Lake Vincent ya jijini Arusha, Maureen David wa miaka 6 wametekwa na watu wasiojulikana. Kati ya watoto hao mmoja alitekwa jijini Mwanza juzi. Taarifa hiyo ilitolewa jana na mwenyekiti wa mtaa wa Olkeierani kata ya Olasiti jijini Arusha, Daudi Safari, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mbele ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Kwa habari kamili unaweza ukapata nakala yako kusoma zaidi. Raia Mwema habari yake kubwa imeandikwa siri za miaka 25 Chadema, namna jina la Chadema lilivyopatikana, siku Daudi Ballali alipowanunulia gari, kina roho saba kama paka kimedumu bila kupasuka. Hiyo ni habari kubwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Raia Mwema. Habari nyingine inasema kinachomsumbua Kikwete hiki hapa. Kwa mwendo huu ajenda za urais 2020 ni mbili tu. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Raia Mwema. Pia unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi. Uhuru ukweli daima, habari yake kubwa inasema mawakili wa mgomea Tundu Lissu. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza ni mambo sasa asema nataka daa isiyo na uhalifu. Makonda atangaza neema, walimu, polisi, wahudumu wa afya kupewa viwanja. Wananchi wote kuanza kupima afya bure wiki ijayo. Lakini pia nikukumbushe kwamba usikose kufuatilia, tutarusha live kwenye YouTube channel yetu kikao cha RC Makonda ambaye atakutana na wananchi wa Toangoma huko wilaya Temeke leo. Kwa hiyo usikae mbali na YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Pia magazeti ya udaku yametufikia ambapo tuna gazeti la Risasi pamoja na Sani. Magazeti haya yana habari nyingi, unaweza ukapata nakala yako ili kujisomea kwa undani zaidi nini kimeandikwa humu na kuburudika zaidi.
Na kwenye magazeti ya michezo tuna Champion pamoja na Dimba. Champion habari yake kubwa inasema Niyonzima asema acheni utani, Yanga ni hatari, ataja kukosekana kwa Chirwa na Tambwe. Okwi asema kila dakika 90 inafunga bao. Msuva pia asema huyu Shishimbi ni kiungo hatari. Akilimali amzuia Shishimbi na Ndumba. Zawadi ya Kotei kabla ya kuwavaa Yanga yaibiwa. Hizo ni habari za kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la michezo la Champion. Ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Dembele asema sina pressure hata kidogo. Chamberlain ni mali ya Chelsea sasa. Wright asema Wenger ondoka zako. Hilo ni gazeti la Champion, unaweza kupata nakala yako kusoma habari hizo za michezo na nyingine nyingi. Dimba pia imeandika Shishimbi aishi kama mfalme da, apewa bonge la jumba Mbezi Beach, abadili magari ya kifahari kila siku. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Dimba. Habari nyingine inasema Mourinho ampigie simu Sanchez. Mo aonyesha jeuri nyingine Msimbazi, aleta mabosi wazungu kuiendesha. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Dimba. Ukurasa wake wa nyuma umeandikwa wameamua baada ya kumnasa Keita, Liva yarudi tena kwa Virgil van Dijk. Hiyo ni habari kubwa ya ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba. Habari nyingine ni Sharapova, Venus Safi, US Open, Konta hoi. Na mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Unaweza ukaendelea kupata taarifa mbalimbali kwa kupitia website yetu ya millardayo.com ili kujua nini tumekuandalia kwa wakati gani, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV, mimi ni Janeth Mesomapya. Have a good morning.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.